Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa inatarajia kuwafikisha mahakamani watuhumiwa wanne kwa makosa mbalimbali ya rushwa, akiwemo mwanafunzi wa mwaka wa tatu wa shahada ya kwanza ya ualimu wa masomo ya sanaa katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu John. Mwanafunzi huyo anatuhumiwa kwa kosa la kujaribu kutoa hongo ya shilingi 900,000 kwa afisa wa mitihani wa chuo hicho ili amsaidie kuongeza ufaulu wake na wenzake sita kwa kipimo cha GPA. Mtuhumiwa mwingine anayetarajiwa kufikishwa mahakamani kwa makosa ya rushwa ni Rainel Alanus Kapinga ambaye alikuwa mganga mkuu wa wilaya ya Bahi akituhumiwa kwa makosa ya matumizi mabaya ya madaraka. Kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Dodoma Sostenes Kibwengo amethibitisha kushikiliwa kwa watuhumiwa hao wakati akizungumza na waandishi wa habari mapema leo.
Wa kwanza ni Bwana James Gebu Kwangulija mwenye umri wa miaka 27, mkazi wa Kikuyu jijini Dodoma na mwanafunzi wa mwaka wa tatu wa shahada ya kwanza ya ualimu wa masomo ya sanaa katika Chuo Kikuu cha St. John kwa kosa la kujaribu kutoa hongo ya shilingi 900,000 kwa afisa mitihani wa chuo hicho ili asaidie kuongeza ufaulu, yani GPA, za wanafunzi wenzake sita, kinyume na kifungu cha 15 kifungu kimoja kidogo cha kwanza B cha sheria ya kuzuia kupambana na rushwa sura ya 329 marejeo ya 2018. Yaani hapa hii hali inapelekea kujenga elimu au wahitimu ambao hawana uwezo. Mtu anapata GPA ya 3 point au 2.8, anahonga ili awekewe labda GPA ya 3 point something.